Pole sana dadangu Wastara kwa maswaibu ambayo anakupata. Tunajua unaumwa ni muda mrefu, Watanzania wana hofu, wanatamani kujua unaendeleaje kwanza.
Mimi namshukuru Mungu
Ndio.
kikweli si jambo, naendelea vizuri. Yani kitu ambacho kinachosumbua sana sana ni kisunguzungu, kichefuchefu, lakini nashukuru Mungu nilikotokea mpaka hapa nilipofika nimepiga hatua kidogo, kwa sababu karibu miaka 4 hii sikuwahi kupata dawa ya kunitibu.
Yeah. Sawa.
Lakini baada ya kuona hali inazidi kuwa mbaya, alafu nakosa sapoti ya kutosha, nakosa msaada, ikabidi nirudi tena kwa madaktari wa India, nikawaeleza, kwa sababu wao walikuwa wanahitaji niende toka mwaka jana. Nikawaeleza situation yangu, wakasema basi sisi tutakusaidia kwa njia ya kukupa dawa, kwa sababu matatizo yangu yanatumia mashine.
Okay.
Yanatumia mashine na dawa ambayo inakuwa inatumika kwa muda mfupi. Kwa hiyo ukitumia dawa peke yake, kwanza zinakuwa strong sana, lazima upate virutubisho vingi. Pili, zinachukua muda mrefu. Ila kwa sababu sikuwa na option na hali ilikuwa mbaya sana, nikakubaliana nao, nikawaomba baadhi ya watu ambao wengi wao walionichangia ni Wakongo, Warundi na baadhi ya watu wa Kenya ambao walijitolea na kweli wakanisaidia, nikapata dawa za miezi 2. Na dawa zimenisaidia kwa sababu kwanza nilipoteza rangi yangu. Pili nilikuwa ni mtu ambaye kila wakati inabidi mtu awe pembeni kwa sababu nilikuwa nazimia sana kila mara, na tumbo lilikuwa linavimba sana. Likivimba inakuwa na maumivu, hata ukinichukua ukinipeleka hospitali yoyote sipati tiba.
Okay, sawa. Tunajua kwamba wengi walikuwa wanasema kwamba unasumbuliwa na maumivu ya mgongo, kiuno, na tunakumbuka ulishawahi kupata ajali. Vipi, labda kuna maumivu ambayo unapata labda kwenye mguu, kwa sababu ilikuwa ni ajali kubwa mpaka ikakufanya ufanye operation nyingi sana. Kuna maumivu ambayo unayopata labda kwenye mguu kutokana na ile ajali?
Kusema ukweli, toka siku niliyokatwa mguu mpaka leo mguu wangu mimi hujaacha kuuma.
Okay.
Operation zote nilizoingia, vidole vyote ambavyo vilianza kukatwa kabla ya mguu, mpaka tunapozungumza mimi na wewe hapa, nasikia maumivu yake. Yaani hakuna maumivu hata moja ambalo limekwepa. Nilikovunjika mfupa panauma, vidole vilivyokatwa vinauma. Kwa hiyo kinachofanya tu nipunguze maumivu ni pale ninapomeza dawa ya maumivu kidogo, na kwa yale maumivu nayasikia kwa mbali. Kwa hiyo swala la mguu liko pale pale, swala la maumivu ya mgongo liko pale pale. Kilichozidi tu sasa hivi lizidi hilo swala la kuvimba tumbo na swala la misuli, ambayo hii misuli ndio ilikuwa inanipelekea mpaka kuzimia, ambazo ndo hizo dawa zake nilizokuambia ambazo nimefanikisha sasa hivi.
Okay.
Lakini sio dawa za miezi 2. Nimepata msaada wa dawa za miezi 2, lakini natakiwa dawa za miezi 8.
Unahisi tukio ambalo ulipata la ajali na ikapelekea operation na nini, kuna namna limegusa maisha yako mpaka sasa hivi?
Sana sana sana. Yaani kifupi imechukua nusu ya maisha yangu.
Okay.
Na nikisema nusu ya maisha yangu, imenitoa kule nilipokuwa, imenileta kwenye maisha mengine kabisa.
Okay.
Maisha mengine ambayo yamekuwa na gharama kubwa sana kwangu. Kwa maana nilikuwa mzima nafanya kazi zangu vizuri, baada ya kupata ajali mpaka leo nimekuwa ni mtu ambaye yani mbovu mbovu, yani haiwezi kuisha mwaka bila kutumia mamilioni ya pesa kwa ajili ya kurekebisha afya yangu, hususani baada ya kufanyiwa operation nyingi, kubadilishiwa damu, kupewa dawa za tofauti, masindano, yani nimeingiza vitu vingine kabisa katika mwili wangu. Kwa hiyo yani umechange kabisa mfumo mzima wa mwili. Kwa hiyo kupata ajali kwa kweli kumenigharimu na kunaendelea kunigharimu mpaka sasa.
Pole sana dada yangu, tunajua kwamba unapitia mengi sana, tena mengi magumu, na wanasema kwamba binadamu tunapendana kwenye raha tu, kwenye shida tunachukiana. Hayo mambo yote ambayo yametukia, ajali na nini, kuna watu wanasema kwamba huenda kuna namna labda watu wanakuchezea, wale watu ambao ulikuwa ni marafiki zako, mnafanya nao kazi, kwamba huenda kuna ushirikina. Ili nalo Tunaweza tukalizungumziaje dadangu?
Mimi siamini sana kwenye ushirikina, lakini tukizungumzia ajali kiukweli kabisa, yani alikuja mtu kwa njia za kiza, alinifuata hapa nyumbani, alisumbua kama siku 3, alikuwa ananitafuta, yeye anakuja usiku.
Anakuja usiku,
Siku ya 3 akafanikiwa kuniona chumba nilichopo, akaingia kimazingara, lakini kuna upeo ambao mimi ninao na uwezo wa kumuona hivyo mchawi, sijui majini majini haya, vile vitu vinavyokuja kwa njia macho ambayo sio ya kawaida.
umebarikiwa. Okay.
Alivyokuja nikamuuliza, wewe ndiye ambaye ulikuwa unasumbua watu siku 3 za nyuma? Nikamuuliza, ulikuwa unanitafuta mimi? Yeye alikuwa ananijibu tu kwa kichwa, haongei kwa mdomo. Akanithibitishia kweli alikuwa ananitafuta, na nikamuuliza umetumwa uje kuniua? Akathibitisha kwa kuitikia. Na nikamwambia kama umetumwa kweli uje uniue, unahisi unaweza? Kama unaweza sogea hapa nilipo. Mimi nilikuwa niko kitandani, yeye alikuwa mlangoni. Yule jamaa hakuweza kusogea pale nilipo kwa sababu hata yeye alipata mshtuko. Inakuwaje mimi nimeingia kimazingara, alafu huyu mtu kaniona, kisha ananiuliza kawaida tu bila uoga wowote. Kwa hiyo hata yeye hakuwa tayari kusogea pale nilipo.
Sawa.
Mimi nikamwambia tu, ndugu yangu, nenda kamwambia aliyekutuma, mimi sijawahi kumwaga damu ya mtu. Kwa kama anataka kumwaga damu yangu hatoweza.
Okay.
Kwa hiyo jamaa yule akatoka.
Sawa. Ndo baada ya hapo ndo yakatokea
Umeona kivile vile kimazingara. Baada hapo katokea ajali. Sasa nilivyolazwa kule Muhimbili akarudi tena usiku, akawa anakuja kila siku kule Muhimbili.
usiku.
Ilifika hatua ananilisha mavi ya binadamu usiku, alikuwa ananilisha mapumba, alikuwa huu mguu wangu anaunyanyua juu afu anautupa kiasi kwamba kila siku manesi wakija, madaktari wanakuta mguu hauponi ila unazidi kuvuja damu.
Maskini
Nilikuwa naingizwa theater kila baada ya wiki, kila baada ya siku 5, kwa sababu mguu wao walikuta una mabadiliko. Lakini sasa yule alichokifanya aliniziba mimi mdomo, nikawa siwezi kusema.
usiweze kuongea.
Kwa hiyo yote yalikuwa yanatokea usiku, nilikuwa simuelezi mtu yoyote mchana. Kwa hiyo nimekuja kuongea, imepita miaka sijui karibu 9 huko, miaka 10 ndo nimekuja kufunguka kusema jamani, hivi mnajua nilikuwa napitia nini pale hospitali? Ndo nawaeleza yule mtu alikuja akaja mpaka hospitali. Yaani katika chumba nilikuwa tuko na hao watatu, na wao wanakuja watatu, wawili wanawachezea wale wagonjwa wawili, huyu mmoja anadili na mimi.
Ndio.
Mpaka mwisho akanambia nimesha kufanya kila kitu, nasubiri tu kukuchukua, yani hapo kilichobaki ni kufa tu.
Sawa. Hakuna namna ambavyo labda una uadui labda na marafiki, ndugu, kwa sababu tunajua ni mtu ambaye ulikuwa unafanya vizuri sana kwenye uigizaji na ulikuwa na marafiki wengi. Hakuna mtu ambaye ulikuwa na ugomvi naye?
Sijakuwa na ugomvi na mtu yoyote, ila maadui wapo, na maadui waliopo wengi ambao binafsi ninaowajua ni maadui wa chuki na uoga, kwamba anaona kabisa huyu ukimwacha aende anavyotaka atakuja kufanikiwa. Umeona? Kwa hiyo hawa maadui mwisho wa siku wanakuwa wana hofu wao, mwisho wa siku wananiangamiza mimi. Kwenye sanaa wapo na kwenye maisha binafsi yapo. Kwa mfano huyu mtu ambaye aliyeniharibu mpaka yeye kupata ajali alijisema wazi.
Alisema hadharani.
Alijisema wazi na
Pengine kwa sababu alisema hadharani tunaweza tukamtaja.
no, sijawahi kutaka kumtaja sababu nitampa cheo tu. Kwa nini nimtaje? Umeona, ni mtu ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano, alikuwa mume kabisa wa ndoa. Huyu alifanya hivi baada ya kujua kwamba mimi nime move on, yani mtu kwamba siwezi kurudiana naye, na hii yote kwa sababu mimi nimeolewa na yeye, ameoa wake karibu 8.
Umeachana naye.
Wale wake 8 aliokuwa anaoa mwanamke anakaa naye wiki 2 au mwezi, ananirudia mimi. Akitaka kuoa tena ananipeleka nyumbani kwetu, anaenda anaoa, anakaa na mwanamke miezi 2, ananirudia. Kwa hiyo ni mchezo ambao alikuwa anaufanya maisha yake yote aliyokuwa na mimi. Sasa nilivyoamua basi, nikaja kuwa na marehemu Sajuki, huyu jamaa akaona mbona ili mtu nilikuwa nalichezea ili doli langu, sasa hivi mbona kama limekataa, halitaki tena. Lakini akaona sababu huyu ana mtu, ngoja sasa nimdhuru. Yaani huyo Sajuki akose na mimi nikose.
Kumbe pengine huenda labda hata kifo cha marehemu mume wako ambaye alikuwa ni mwigizaji mzuri sana hapa Tanzania, Sajuki, huenda labda kilisababishwa na ugomvi ambao ulikuwa nao na huo mpenzi wako wa zamani.
Siwezi kulisema hilo kwa sababu kama nilivyokuambia, huwa ninaona vitu. Kwa hiyo mambo ya ushirikina kwa marehemu Sajuki alikuwepo, na mengine yalitokea kwao, mengine yalitokea kwa wasanii, na vingine vilitokea mtaa tuliokuwa tunaishi.
Kuna mambo yalitokea, uchawi ulikuwa unakuja hadharani.
Ya sababu walikuwa wanakuja usiku, wachawi ambao wako kwenye mtaa tulikuwa tunakaa. Wakifika pale wanaminya, alikuwa na uvimbe tumboni, kwa hiyo walikuwa wanaminya. Sasa yeye alikuwa analalamika, wananiminya, wananiminya. Mimi nikaomba, yani nikaomba kwa Mungu, Mungu nataka niwaone hawa ambao wanaminya mume wangu, kwa nini ikifika saa 8 usiku analalamika hao hao wamekuja wananiminya? Kweli Mungu akanionyesha siku hiyo, nimelala, mtu akaja akanivuta vidole saa 8 usiku kwamba amka, na imekuwa hivyo, nikitaka kuona kitu nikiinuia kuomba, anakuja mtu kunivuta vidole vya miguu. Yaani sijui ni nani, lakini nakuta tu navutwa vidole na kuambiwa amka amka, yani ile inakuja sikioni.
Okay.
Sasa nilivyoamka sikuinuka kukaa. Nimekaa hivi, akaja mtu ambaye yuko copyright na mdogo wangu. Na mdogo wangu amelala hapo chumba cha pili. Na yule anayekuja na yeye umefanana kila kitu paka nguo. Kabeba maji, akaja na maji yake pap. Sisi hapo kwenye stuli tunaweka maji ya kunywa.
Okay.
Kumbe huyu kila siku anakuja kutubadilishia maji. Anachukua yetu anatokea hayo maji vibaya. Kwa hiyo alivyokuja hapa mimi ujasiri tu kanishika. Nimelala yeye hajui kama namuona. Alivyosogea karibu nikamshika mkono, nikamwambia wewe sio fulani, rudi kwenye sura yako. Kweli akarudi kwenye sura yake, kuja kugundua kwamba ni jirani na mtu wa pili nishikiana naye ni mwenyekiti wa serikali ya mitaa hapo hapo mtaani.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo mimi nikaanza kupiga makelele, kuwatukana, kufanya maombi, kuwafukuza. Kwa hiyo ikawa toka siku hiyo nikawa silali mpaka Sajuki anafariki. Kila ikifika saa 8 lazima nivutwe vidole niamke. Kwa hiyo nikawa namlinda, lakini kuna nguvu zingine ambazo zinatoka huko kwenye asili ya.